Habari, karibu kwenye channel yako pendwa. Leo wewe mwanamama, mwanamke, mwanadada au msichana, naomba ungana nami ili uweze kutambua sababu zinazopelekea kwa wanawake wengi kuweza kupata maambukizi au kuweza kutokwa uchafu ukeni. Kuna sababu zisizopungua 5 kwa wanawake kuweza kupata maambukizi au hali ya kutoka uchafu ukeni. Sababu hizi zimekuwa zinatofautiana baina ya mwanamke mmoja na mwanamke mwingine kutokana na sababu za kimazingira, umri au mambo mengine ya kijamii. Leo nataka nikuweke wazi sababu hizo ni zipi. Sababu ya kwanza inayopelekea wanawake kuweza kutoka uchafu ukeni ni maambukizi ya bakteria. Tunafahamu bakteria ndiyo kiungo au kiumbe kinachosababisha maradhi mengi kwenye mwili wa binadamu. Lakini utapataje maambukizi haya ya bakteria? Unaweza kupata maambukizi ya bakteria hasa zaidi unapokuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Lakini pia kuchelewa kubadilisha pedi au kuitumia pedi zaidi ya muda mrefu au zaidi ya masaa 8 au 6. Tunatambua damu ya hedhi inayopatikana inayotoka inakuwa imeambatana na bakteria wachafu. Sasa bakteria wale wasipoweza kutolewa mapema hubakia kwenye via vya mwanamke na kuweza kusababisha madhara au maambukizi katika via vya mwanamke, na hivyo mwanamke huweza kutokwa uchafu kwa sababu ya maambukizi ya bakteria. Lakini pia kumekuwa na dhamira wakati wa kujamiana, wanaume wengi wamekuwa wakishiriki kwa mdomo au mlimi au kufanya ngono kwa kutumia mdomo. Tunatambua sio watu wote ni wasafi wa kinywa. Kuna wengine wanakuwa na maambukizi kwenye via vyao vya mdomo na hivyo kuweza kuhamisha bakteria kutoka kwenye mdomo wa muhusika na kupeleka kwenye uke wa mwanamke, na mwisho kusababisha maambukizi ya bakteria na mwanamke ataanza kutokwa uchafu ukeni. Uchafu huo huwa una dalili moja ambayo tutajua kwamba huyu ameambukizwa kwa sababu ya bakteria. Atatoa harufu mbaya ukeni, na hii tutasema huyu anatoka uchafu kwa sababu ya bakteria. Sababu ya pili, ugonjwa wa malengelenge au schistosomiasis. Ugonjwa huu unasababishwa na kidudu au mdudu aina ya protozoa na anapatikana kwa njia ya kujamiana, kuchangia taulo, brashi la kuogea, hasa ndugu zangu wanawake. Tunafahamu maumbile ya mwanamke ni tofauti kabisa na maumbile ya kiume. Hivyo epuka kuchangia taulo, brashi la kuogea, aidha la mume wako, mpenzi wako, au pia yale mabrashi mnayoyakuta kwenye vyumba vya wageni, si salama kwa afya yako. Sababu ya tatu, aina tofauti na sababu ya kwanza ambayo tunasema maambukizi ya fangasi ukeni. Njia ni zile zile, kwa maana kushiriki tendo la ndoa na wanaume wengi, kushea taulo au brashi la kuogea. Tofauti ya bakteria na fangasi ukeni, uchafu unaotoka unakuwa mweupe kama maziwa mgando, huwa na miwasho Na wakati mwingine mwanamke huweza kuhisi hali ya kuungua au kuhisi moto ukeni. Sababu ya nne, maambukizi ya kisonono au kwa lugha ya kisayansi gonorea au pangua au pangusa. Maambukizi haya yanasababishwa kwa njia ya zinaa ambayo husababishwa kutokwa na uchafu ukeni. Hivyo maradhi yoyote yanayohusiana na mfumo wa magonjwa ya zinaa husababisha wanawake wengi kuweza kutokwa uchafu ukeni, hasa uchafu wenye harufu mbaya au wenye rangi ya njano. Sababu ya tano, maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi. Mara nyingi saratani huenezwa kwa njia ya ngono na zaidi huenezwa na kirusi kinachoitwa Human Papilloma Virus HPV. Kirusi hiki mara nyingi kinahama kutoka kwa mwanaume anayehangaika kushoto kulia na mwisho kukuletea wewe mwanamke. Ubaya wa saratani ya shingo ya kizazi, dalili zake hazionyeshi kwa haraka zaidi mpaka muhusika au mwathirika atakapokuwa ameangukia kwenye hatua ya pili ya saratani. Lakini dalili za awali, mwanamke huyo hataanza kutokwa na uchafu, wakati mwingine kutoka damu kirahisi, na wakati mwingine kuwa na hedhi isiyokoma. Sita. Kwenye sababu kubwa ya sita ni sababu ya kimazingira. Tunaamini unapokwenda kujisaidia, basi wakati mwingine hakikisha unatumia maji yaliyo salama. Inafahamika na kutambulika kwamba maji tunayotumia 100% sio salama kwenye miili yetu, iwe kwa kunywa ama kuoga. Hivyo mwanamke yeyote anapaswa kutumia maji yaliyo salama kwenye kuchambia, au tuseme wakati wa kuchambia. Ewe mwanamke, uchafu huo unaouona hapo ni uchafu ambao umetoka ukeni. Sio hali ya kawaida pale unapoanza kuona harufu mbaya, lakini hata uchafu unaopatikana pia sio hali ya kuchukulia poa. Kumekuwa na matumizi holela ya dawa bila kupata ushauri ulio mzuri, bali kila mtu amekuwa ni mshauri, na wewe mwanamke bila kufikiria una madawa ya kuweka sehemu za siri.
Nimekutana na wanawake wengi, wengine wananiambia walikuwa wakitumia vitunguu swaumu kuweka ukeni. Hapo unajidanganya. Ukweli ni kwamba usiumize uke wako, utateseka zaidi kuliko leo. Tafuta suluhu iliyo kamili kutatua tatizo lako. Nipo leo kukusaidia. Waweza kuwasiliana nami kwa namba ambazo ziko chini ya video hii. Nipigie, tutazungumza na nitakusaidia. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako pendwa, kisha bonyeza kengele ili kuweza kupata maarifa zaidi kuhusiana na afya zetu.